Wao wawepo uwanjani kwa ajili ya kusaka matokeo mazuri. Kwa kivyovyote vile, hata kwenye maeneo mengine wataangalia ni nani ambaye ni bora zaidi ya wengine kwenda kwenye mchezo huu.
Ndio.
Tazama kwenye maeneo yote, kitazama Mohamed Mkono, ukimtoa mwamuzi wakati Arajiga. Mohamed Mkono amekuwa mwamuzi msaidizi kwa hapa karibuni, kati yake na Frank Komba wamekuwa wakichuana kwa kiasi kikubwa sana. Line namba 2 na Kasim Mpanga, wengi wanapenda kumuita Bonge, ni mwembamba sana. Wengi wanapenda kumuita Bonge kwa namna ambavyo yupo. Naye amekuwa kwenye kiwango bora sana kwa misimu ya hivi karibuni, na ukitazama kwenye trending ya hizi dabi amekuwa akifanya vizuri sana. Ukitazama michezo yake ya hapa karibuni, dabi 5 6 hivi, unaweza kumuona hata kwenye dabi 3 ameweza kupata nafasi ya kuchezesha.
Kama line 2.
Yes, kama line 2. Mara nyingi yes, line 1 ndo wanabadilisha.
Anabadilishwa line 1 huko kwenye dabi za hivi karibuni. Umesema Komba ama Mkono.
Yes, Komba ama Mkono.
Na tunajua Komba alipata matatizo kidogo, kwa hiyo Mkono naona ameingia.
Na mara nyingi huja kwa seniority. Mkono ameanza kabla ya Kasim.
Yeah.
Kwa hiyo line 1 atakaa senior.
Senior.
Line 2 atakwenda kukaa mwingine. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa hata kamati pengine ya waamuzi wametazama namna ambavyo mechi ilivyo, wametazama kwenye kabati lao sasa. Bwana, msimu huu kwa performance ya waamuzi, ama ukirudi kwa misimu mitatu ya hapa karibuni, tunaweza kusema huyu ndiye mwamuzi ambaye amefanya vizuri sana kwenye kuamua matukio, kwenye kufika kwenye matukio, anafanya nini pale ambapo kuna vitu vinatokea ambavyo hali ya mchezo inaweza kuchafuka.
Kuna nini huko?
Kwa vyote hivyo ameweza kuvimudu kwa kiasi kikubwa sana. Tunaweza kuwakumbusha wasikilizaji wa ULive, mechi zote mbili za dabi msimu uliopita amechezesha Arajiga. Maana yake ni kwamba ni mwamuzi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mechi zake pasina kujali matokeo yanakujaje. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa naamini ni mwamuzi ambaye kwa upande wangu amestahili kupewa hii dabi.
Sawa sawa. Sawa. Ni mwamuzi ambaye amestahili kupewa idabi. Maneno ya Ayubu Hinjo. Mitandaoni huwezi kuzuia watu kuzungumza.
Na
Kila mtu atakuwa anazungumza la kwake. Huyu mwamuzi hivi, mwamuzi vile, labda alifanya hivi, alifanya vile, lakini mwisho wa siku wanaohusika na mpira wa miguu, wasimamizi wamemwamini Arajiga na amekuwa na rekodi nzuri. Of course mwamuzi mwenye baji pia FIFA.
yeah.
Unapozungumzia waamuzi ambao wanaaminika Tanzania hata na FIFA, yeye yumo.
Tanzania.
Angalia michezo ambayo amekuwa akikabidhiwa kuchezesha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, michezo ya ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, Arajiga
Yeah. Ukanda. Hivi karibuni alikuwa anakuchezesha kaskazini kule.
Kaskazini. Kwa hiyo yes, kwa ndo wanasema kwa sababu FIFA wanamwamini na ndio maana wamempatia kwamba Arajiga, wewe utasimamia mchezo.
Morocco nafikiri.
Utapigwa saa 1:15 ama saa 1:15 Jumamosi, na Arajiga ndo huyo amekabidhiwa. Historia yake inaonyesha vipi kwenye upande wa kadi huko Msikula, namna anavyo officiate ile? Maana ni refari mkali sana, kadi nyekundu ama kadi za manjano.
Ahmed Arajiga sio refari ambaye anatoa kadi nyingi sana kiwanjani, na amezungumza vizuri sana Injo kwamba msimu uliopita mechi mbili za dabi ya Kariakoo alikuwa mwamuzi namba moja kwenye hiyo mechi.
Ndio.
Tukianza na mechi ambayo Yanga ya duru ya pili sasa ambayo walishinda mabao 2-1 dhidi ya Simba, Yanga wakiwa nyumbani. Yalifanyika madhambi mara 23 akitoa kadi za njano 7 akiwapa Yanga 3 na kadi 3 za njano na kadi 4 kwa upande wa Simba Sport, lakini hakukuwa na kadi nyekundu katika huo mchezo. Lakini baada ya hapo mchezo wa kwanza duru ya pili, duru ya kwanza msimu uliopita Yanga wakiwa ugenini sasa dhidi ya Simba ambao Yanga wanashinda goli 5-1. Jumla ya madhambi 37 ilitendeka akitoa kadi 5 za njano ambapo alitoa kadi 3 kwa upande wa Simba na kadi 2 kwa upande wa Yanga. Kwa kwenye mechi mbili za dabi Kariakoo msimu uliopita jumla ya kadi ni 12 katika hizo mechi mbili, kwa maana ya 7 na 7 kwenye duru ya pili na kadi 5 za njano katika duru ya kwanza, hakuna kadi nyekundu. Hizo ndo takwimu ambazo za Ahmed Arajiga akiwa na dabi ya Kariakoo. Lakini pia tukumbuka alikuwa mwamuzi katika mchezo wa Kombe la kipindi kile kinaitwa Azam Sports Federation Cup, utakumbuka. Yes, 2002 ambapo walikuwa ndio mwamuzi mechi ambayo Yanga walishinda, utakumbuka 1-0, goli la Faisal Salum. Yes, kwa hiyo ni
Nusu finali
Nusu
nusu finali
Mwanza pale.
fainali walishinda Mwanza.
Mwanza. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye amekuwa akifundisha, amekuwa akisema zile sheria 17 kwa ufanisi mkubwa. Labda pengine tunaweza tukawakumbusha waamuzi ambao wamepita katika orodha ya dabi ya Kariakoo katika misimu ya hivi karibuni. Kama utakumbuka mechi ya mwisho alikuwa ni Ramadhani Kayoko, mechi ambayo Yanga walishinda bao 1-0.
Ndio.
Lakini mchezo wa Ngao ya Jamii kwa maana ya kufungua msimu huu rasmi 2024, mwamuzi alikuwa ni El Sasi, Yanga iliposhinda bao 1-0. Lakini ligi kuu Aprili 20, 2024, Yanga 2 Simba 1, mwamuzi alikuwa Ahmed Arajiga. Lakini Novemba 5, 2023 mchezo wa ligi kuu, Ahmed Arajiga, Yanga 5 Simba 1, Simba alikuwa nyumbani. Mchezo wa Ngao ya Jamii mwaka 2023 ambao ulichezwa pale mkoani Tanga, ambao hawakushuhudia bao lolote, walikwenda suluhu. Mechi ambayo Simba aliibuka na ushindi kwa mikwaju ya penati. Mwamuzi alikuwa ni Jonisia Lukia. Lakini April 16 mchezo wa duru ya pili sasa ambao Simba kupitia Kibu Dennis Mkandaji na Enoki Baka Verani walishinda bao 2-0. Mwamuzi alikuwa ni Jonisia Lukia. Lakini Oktoba 23 mchezo wa duru ya kwanza sasa, mwamuzi alikuwa Ramadhani Kayoko, Yanga 1 Simba 1, mabao ya Stephane Aziz Ki na Augustine Okrah. Lakini mchezo wa Ngao ya Jamii ambao Yanga walishinda wakiwa na Fiston Kalala Mayele, mwamuzi alikuwa ni El Sasi. Yanga 1 Simba 0. Na mchezo wa FA kwa maana sasa wa Azam Sports Federation Cup pale Mwanza, mwamuzi alikuwa Ahmed Arajiga, Yanga 1 Simba 0. Mchezo wa Aprili 30 mwaka 2022, Ramadhani Kayoko, Yanga 0 Simba 0. Na mchezo wa Disemba 11 2021, Simba 0 Yanga 0, mwamuzi alikuwa ni El Sasi. Kwa hiyo ukitazama hapo katika makocha waliopita katika mechi 11 za mwisho za Kariakoo Derby, makocha waamuzi samahani, waamuzi kumrazi, Ahmed Arajiga ametokea mara tatu.
Waamuzi. Kumradhi. Subiri kwanza, kawai wapi? Huko kwenye jukwaa, sema vizuri kumradhi.
Kumrazi. Kumbe nipo jukwaa lako leo.
Haya, endelea.
Ndio maana yake. Kwa sasa. Kwa hiyo ametokea mara tatu Ahmed Arajiga. Yes, kwenye hiyo orodha ya waamuzi katika mechi 11 za mwisho za Dabi Kariakoo. Ndio.
Haya, shukran sana Leonard Musikula. Msikilizaji, hii ni U Live ya UFM. Asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutumia ujumbe. Nimekuona ndugu yangu Ali Hamisi anasema lazima Simba aliye tena tarehe 8 bado tunaendeleza ubabe wetu. Chidi Gwantama anasema nawapata vizuri kutoka Mabibo Sahara, naitakia heri Yanga, gusa achia twende kwao, tutapambana kiume, Simba bado kinda wetu. Habiba Hamis asema full time itasomeka Yanga 1 Simba 0. Sadiki Shaban anasema nawapata vyema sana. James Victor anasema nawakubali sana nyinyi ni wachambuzi nambari 1 Tanzania. Abdallah Liumba anasema mwenyekiti, leo naomba kidogo uchambue kuhusu marefa wetu. Refa si ndo huyu Arajiga hapa tumeanza nayo tu ile tumeanza na waamuzi leo kwa kujua kabisa kwamba waamuzi pia ni sehemu ya mchezo, na tumedadavua hapo kwa uzuri kabisa namna ambavyo rekodi zake zilivyo kwa Ahmed Arajiga. Wana dhamana kubwa sana Salama, watu ambao tumewataja hapa, waamuzi hawa wakiongozwa na Arajiga. Dakika 90 zinategemea sana ufanisi wao. Mara nyingi dabi inavuta hisia za watu wengi sana, hisia ambazo saa nyingine zinapelekea mpaka matendo ambayo si sahihi kwa baadhi ya watu. Una muda unaweza ukamlaumu mtu, lakini football football bana, isikie hivyo hivyo. Mtu ambaye anakuambia mimi sifuatilii kabisa mpira, unampa na hongera saa nyingine, lakini kuna muda unamuonea kwamba huyu jamaa kuna kitu anakosa hivi. Football, mimi nazungumza hivyo tena mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Miaka mingi hiyo iliyopita nilikula chuma 8 kwa Man U, sitosahau football.
Sawa.
Kwa hiyo kuna muda unajua zile hisia. Sasa zikija hisia kwamba mwamuzi ya kuchezesha sahihi, labda ilitakiwa iwe hivi haikuwa hivi, hapo kidogo funga za watu zitakuwa mashakani.
Kuna matukio yakijitokeza unasema kama inakuwa ni rahisi sana kuyasikia kwa ukubwa wake. Lakini kuna matukio yakijitokeza unasema limetokana ama limetokea kwa sababu ya. Kwa mfano, pressure walionayo waamuzi kwenye raundi kadhaa zilizopita, ambazo mechi ambazo amecheza Yanga, mechi ambazo amecheza Simba, ni tofauti na pressure ambayo Inatokea wakikutana wenyewe kwa wenyewe Simba na Yanga. Lakini aina ya malalamiko yanayojitokeza waamuzi au mwamuzi akikosea kwenye mchezo unaohusia labda Simba dhidi ya Ken Gold, labda Yanga dhidi ya Ken Gold, au Yanga labda dhidi ya Tabora, au labda Yanga dhidi ya Mashujaa, Simba dhidi ya Mashujaa. Aina ya malalamiko ama uzito wa malalamiko ni tofauti na ujazo ama uzito wa malalamiko ambayo yatajitokeza kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Wakati mwingine hata mechi dhidi ya Azam FC, yani hao watu dhidi ya Azam FC, uzito wake na uzito wa wenyewe kwa wenyewe unakuwa upo tofauti. Maana yake ni kwamba ni mechi ambayo ina pressure kubwa. Hilo ni jambo ambalo
Sawa, wakati huo Salama utakuja hapa kumalizia. Mashujaa wamepata goli kwamba kuna mechi ya ligi kuu Ken Gold dhidi ya Mashujaa. Ken Gold wakiwa nyumbani wameshachapwa bao moja. Jafari Kibaya akipokea pasi safi kutoka kwa Abdul Malik Zakaria. Ken Gold 0, Mashujaa 1. Tutaendelea kupa matokeo ya mchezo huo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tuendelee Salama.
sawa. Eneo la kwanza ni hilo kwamba pressure ni kubwa na pressure yake iko tofauti. Lakini kitu pekee ambacho mimi ninakiamini, hata waliopanga au waliochagua hii seti ambayo tunaizungumzia hapa, kuna vitu ambavyo wamevizingatia au walivitazama mpaka wanafanya maamuzi, ikiwemo ya kiwango cha makosa na kiwango pia cha malalamiko pindi ambapo haswa mwamuzi huyu wakati anaposimama kwenye mechi ambazo amechezesha ligi kuu kwa msimu huu. Mfano mzuri kwa mechi dhidi ya Azam FC, yani Simba dhidi ya Azam FC, Benjamin Mkapa. Mechi imetoka kwa sare ya mabao 2-2, magoli 4 yalizaliwa na hakukuwa na kelele nyingi sana za nje ya uwanja. Kwanza matokeo yenyewe yalivyokuwa ya dakika 90 kwa maana hiyo mabao 2-2, lakini hata performance za timu zote mbili wenyewe pia kuna muda wanasema kweli hapa kidogo nitaka kuteleza maamuzi, lakini wenyewe kama vile walitoka wakiwa wameridhika.
Ndio.
Kwa hiyo kiwango chake yeye ama ufanisi wake yeye mwenyewe mwamuzi, wakati ambao tunamzungumzia hapa, amekuwa na mwendelezo mzuri kiasi ambacho imekuwa rahisi kumchagua ama kumpanga katika hiyo mechi. Lakini kwa pande zote mbili, kwa maana kwa Yanga na kwa upande wa Simba, ukienda kuangalia mazungumzo ambayo yalikuwa yanajitokeza kabla ya mechi au baada ya mechi ya Simba na Azam, maneno ya mashabiki wa Simba hayakuwa pengine ya furaha dhidi ya mwamuzi baada ya matokeo ya dakika 90. Lakini katika hali ya jicho tu la kawaida, ukimuondoa Ahmed Aragija, ni mwamuzi gani mwingine ambaye unasema kiwango chake cha makosa si mengi na wa daraja hilo au hata kwa beji ni amefanya bora ama amefanya poa kuliko Aragija? Hakuna, kwa sababu alikuwepo ni kwenye orodha yao. Utaenda kwa Sasi, utaenda kwa Kayoko na baadhi ya waamuzi wengine ambao wanafuata huko nyuma. Lakini kwa mfano Kayoko alikaa muda gani bila kuonekana kiwanjani? Nadhani alienda kuibukia Kigoma na kama sio Mwanza.
Kabla mrefu.
Yaani alikaa muda mrefu sana.
Ken Gold amechomoa.
Bao la kujifunga.
Ken Gold amechomoa 1-1. Ken Gold 1, Mashujaa 1.
Kweli.
Sio bwenzi huyu.
So bwana wewe.
Goli la kujifunga.
Milioni 70.
Cross katoa nani?
Kiarasa.
Inaitwa cross dongo.
Karasa.
Hiyo ndio cross dongo hiyo.
Kiarasa.
Nigeria huyu. Mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi vizuri sana cha Ken Gold. Haya, mambo ni mazuri tayari, mabao mawili katika dimba lile la CCM Sokoine pale jijini Mbeya, na watu wamefurahi kweli kweli, mashabiki, shangwe ni kubwa. Salama, mara mwisho dabi ya Kariakoo kuchezesha mwanamke ilikuwa ni Jones Yarukia.
Ndio hiyo ya ngao jamii ya bila bila,
Ngao ya jamii. Yes, walishinda kwa mikojo penalty Tanga.
ambapo Ali Salim anaibuka kama shujaa.
Ile ya Tanga ile. Hapo nyuma pia ishachezesha mechi nyingi nyingi kidogo.
Hapo nyuma alichezesha mechi ya Simba 2 Yanga 0. Kibulenisi na Ilonga.
Jones pia. Mvua inanyesha sana ile.
Nilitaja
Alafu 2-2 Mapinduzi na Sabanka, alafu Kagere na
2-2 ya Kagera anakatwa nje ile, wakapiga sana kelele.
alikuwa Kagere nani yule mkongo yule
Leo
Deo Kanda
Leo Kanda na wakandika.
Kanda.
Na akaumia toka siku ile.
Leo Kanda.
kufunga dabi mchezo.
Alicheza pia miaka mingi kidogo nyuma, alitoa kadi nyekundu kwa Abdi Banda.
Ile kampa kampa tena.
Timu ilikuwa Tunisia?
2015, 16,
Anazo dabi nyingi.
Anazo dabi nyingi.
6 7 zinafika.
Abdi Banda.
Abdi Banda anaonyesha umeme. Alimchezea vibaya Ngoma, Donald Ngoma. 2015 16.
Abdi Banda.
Abdi Banda yupo Simba beki wakati. Donald Ngoma Tambwe Simba ndo kampa kampa tena.
Kesi ilikuwa wapi? Kampa Ngoma ile.
Kwa sababu timu ilikuwa pungufu muda ule.
Ndio.
Mwamuzi alikuwa Tunisia.
Ila Simba na Yanga. Kwa kumbukumbu anazo nyingi.
Wakasema kampa kampa tena kampa kampa Ngoma, ndio wakaigeuza hiyo.
Kwa kumbukumbu ya wanawake,
Dabi.
Toka igeuza.
I mean Tunisia kuchezesha dabi anazo nyingi, lakini kwa miaka hivi karibuni hiyo ni ya msimu
Kwa hiyo bado hajapatikana refari mwanamke ambaye akachezesha na marefari wa kina mama, maana hii tarehe 8 unajua ni siku ya wanawake duniani.
mwingine zaidi ya mwingine zaidi ya si fourth official yupo hapo.
Fourth official Amina Kyando.
Amina Kyando.
Fourth.
Ndio maana nikarudi mezani nikakwambia sio tu kwa Simba na Yanga, hata sisi hapa mezani tukae tuanze kufikiria hapa ni mwamuzi gani ambaye kiwango chake cha makosa ni kidogo kuliko waamuzi wengine. Yaani bora rudi pale pale kwa Arajiga, kwa hata kwa wanawake pia kila mwamuzi ana makosa, lakini yupi kiwango chake cha makosa ni kidogo kuliko mwingine?
Sababu kila mwamuzi ana makosa. So top referee kwa upande wa wanawake sasa tunakubaliana ni Amina.
Amina Kyando.
Kwa waliopo.
Kuna Tatu Malogo.
Tatu Malogo.
Kama
Shek kidogo. Ya, kwa sababu kuna ukitazama performance yake kwenye mechi zilizopita, kuna mimi binafsi naweza kurate 5 kwa 10.
ame drop.
Ameshuka kwa kiasi kikubwa.
Haya.
Ya, Tatu Malogo naye anakuja, yani hawajaachana mbali.
Tatu Malogo bwana anatokea Pongwe Tanga pale.
Tuko hapa
Nyumbani kabisa huyo.
Alafu kuna yule Tatu Malogo Tanga, Amina Kyando ndo Morogoro.
jirani.
Morogoro.